Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa, na siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea kufundishana kuhusiana na masuala ya cryptocurrency. Sasa wewe kama ni mgeni kwenye hii channel ya cryptocurrency, kwenye hii channel ya Crypto Educator, basi usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele kisha neno all, maana kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification ya kila video mpya nitakayokuwa ninaipost kwenye hii channel. Na pia tayari kama wewe ni subscriber, umesha subscribe kwenye hii channel, basi haya masomo yote na haya masomo ninayopost kwenye hii channel yanaongeza maarifa kwenye ufahamu wako, basi usisahau kulike. Sasa somo letu la leo ambalo tunaenda kujifunza hapa mbele yenu ni kuhusiana na masuala ya spot trading na kujua wakati gani wa kununua na wakati gani wa kuuza. Lazima kwanza ufanye analysis kidogo kwenye chati yako, hujue kwamba je, token inapofika sehemu gani basi ndo muda mzuri wa wewe kuweza kununua na ni muda gani wa wewe kuweza kuuza, yani kuweza kuuza. Umeona, unanunua wakati gani? Je, token inapokuwa unaiona, kwa mfano kama hapa naiangalia Pepe, tunakuja kuona Pepe ilifika kwenye bei hii hapa, ilipanda mpaka kufikia bei hapo. Baada ya hapo ikaanza kushuka, ikashuka, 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 ikashuka. Na hapa nipo kwenye time frame ya 1 hour. Kwa hiyo 1 hour hiyo ndio time frame ambayo tunaiangalia chati yetu kwenye, tunafanya analysis kwenye 1 hour. Sasa hii bei ya juu ambayo unaiona Pepe ilifikia, baada ya hapo ikaanza kushuka, hii inaitwa resistance. Sawa, inaitwa resistance au hii kwa jina lingine inaitwa supply. Sawa, supply area, kwamba baada ya token kufika hapa basi ikaanza kufanyaje? Kuporomoka kama unavyoiona. Kwa hiyo iliporomoka mpaka ikafika maeneo haya, ikatengeneza alama nyingine hapa. Hii alama iliyotengenezwa hapo inaitwa support au kwa jina lingine hiyo tunaweza tukasema ni demand. Demand area ambako token, ukisikia demand, hii ni sehemu au ni kituo ambacho buyers huwa wanasubiria token ifike maeneo hayo ili waanze kuinunua itakapokuwa imefika maeneo hayo. Kwa hiyo unakuwa unacheza kati ya resistance na kati ya support. Hii hapa inaitwa resistance, sawa, resistance au supply, na hii hapa ni support. Kwa hiyo mara nyingi tunanunua token baada ya kuona imefika kwenye support. Kwa mfano kama hapa unavyoiona Pepe ilishuka mpaka hapa ikatengeneza kituo support, ambako hapa buyers walinunua, baadaye tena buyers wakajaribu kuinunua, walinunua kutoka hapa, alafu ikaja ikaretest tena. Kwa hiyo ikaonekana hii ni support, ni strong support. Kwa mwisho wa siku ikaanza kupanda. Kwa hiyo ilipanda, ikapanda, ikafanya pull up, ikapanda kwa juu, alafu ikashuka. Umeona kulitest hii support region, alafu inanyanyuka tena. Kwa hiyo hapa maana yake inaonyesha Pepe inaanza kupanda juu mdogo mdogo. Umeona kama unavyoiona hapo, ilikuwa chini kabisa, lakini imeanza kunyanyuka kwa sababu ipo kwenye support area, sehemu hii ambako unaona buyers wameanza kununua hiyo token. Umeona? Kwa hiyo hapo ndo inakuwa inapanda. Kwa hiyo maeneo unapoona imefika token maeneo haya, alafu ikatengeneza kama hiko kitu kama hicho, umeona, baada ya kushuka ikapanda tena, ikaja ikaretest hii region, inaitest hii region kuipima kuona kama hii ni support ni strong, hii support region ni strong support au ni weak. Kwa hiyo kwa vile hii ni strong support, kwa hiyo imekuja imeretest, baada hapo ikaanza kubounce tena kwenda juu, na pia hata kwenye indicator zetu inaonyesha hapa kwamba ilipanda ikaja ikaretest, lakini bado inanyanyuka kwenda juu, na sasa hivi inaenda kwenye upward trend, inaanza kunyanyuka mdogo mdogo kama unavyoiona hapo. Unaona? Kwa sasa hivi ndivyo vitu ambavyo unatakiwa ujue kwamba wakati gani unanunua, wakati gani unauza. Kwa hiyo utanunua token baada ya kuona imeshuka kutoka kwenye bei ya juu kufika mpaka chini, alafu imetengeneza kitu kama hichi. Ukishaona imetengeneza kitu kama hichi, angalia, je, hapo inaanza kunyanyuka? Je, inaanza kupanda? Imepanda alafu ikashuka tena alafu inapanda. Unajua sasa hii ni strong support kwa sababu hapo inafanya retest. Kwa hiyo hichi ndo kitu ambacho nilitaka kufundisha, kujua kwamba sehemu, kujua vituo vya kununulia token, yani Sehemu ya kununua hiyo token, kwamba kwenye sehemu gani utanunua. Je, unajinunulia tu hivi hivi? Kwa sababu kwa mfano hapa imeshuka, mwingine angenunua hapa, umeona? Kwa hiyo ungenunua hapa ungejikuta sasa hivi upo kwenye loss, kwa sababu bado ilikuwa inaendelea kushuka. Umeona, kwa hiyo ilishuka mpaka hapo. Kwa hiyo cha msingi subiria mpaka itakapokuwa imetengeneza region kama ina vizuri, uwe chart yako unai minimize ili kuona, kwa sababu ukiweka kubwa utaona hapa vituo vinatofautiana. Umeona, ukiweka kubwa kila sehemu kuna kituo. Kwa mfano kama hii hapa pia ni resistance. Umeona, eh? Nikisogeza tena hivi utaona resistance nyingine. Umeona inabadilika namna hiyo kutokana na jinsi unavyoweka ukubwa wa chati yako. Kwa hiyo pendelea kuminimize kama hivi, kuiweka, yaani kuizoom out, kuweka chati ionekane katika muonekano mdogo, ndio utaona vizuri trend ya soko. Umeona, eh? Nadhani hapo nimeweza kueleweka. Kwa hiyo kwa recapture tu kwamba hii tunasema hii ni supply au resistance na hii hapa ni support. Kwa hiyo utakapoona price ya token imefika kwenye support region na watu wakaanza kununua, alafu ikaja ikaretest na ikaanza kupanda tena juu, hapo ngoma inanyanyuka hiyo kwenda juu. Kwa hiyo hii ndo sehemu nzuri, price nzuri ya wewe kuweza kununua ili itakapoanza kupanda iweze kukupa faida. Nadhani hapo nimeeleweka, nawatakia siku njema. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare, na pia vile vile kama unataka kujifunza haya masomo ya cryptocurrency, jinsi ya kufanya analysis kama hivi, kujua masuala ya supply and demand, support and resistance, kuchambua soko kama hivi, basi namba yangu ya simu iko hapo, nitafute ili niweze kukupangia ratiba ya kuweza kusoma kwa gharama nafuu rafiki, ambayo utaweza kuimudu na wala sina gharama kubwa. Cha msingi ni kusaidia, lakini lazima uchangie kidogo, ili kwa ule muda ambao nitakuwa naupoteza kwako kwa ajili ya kukufundisha hivi vitu na kuweza kuelewa hiyo na kuweza kuelewa haya mambo, ili uwe unatengeneza faida unapokuwa unafanya trading zako. Asanteni sana.